Baada ya kurejea Tanzania, japo hajaweka wazi kupitia Instagram post yoyote, nazungumzia official post kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini Diamond Platnumz yuko Tanzania, amerudi. Cha kwanza alichokifanya ni kutuonyesha kipimo cha corona na imeonyesha pale yuko negative. Hii inakuja mara baada ya ile kesi kubwa ya msanii Dogo Janja kuweza kukataa kupima COVID kutokana na baadhi ya sheria kutotaka kwenda nazo sawa. So Diamond ameonyesha kipimo chake cha COVID mara baada ya kurejea kutoka Afrika ya Kusini, na mashabiki wamekuwa na maswali mengi sana. Mwezi umepita kweli? Hapana. Sasa mbona amewahi hivi? Amewahi sikukuu ya Eid au kuna nini? So hivi ndivyo ambavyo Diamond amerejea Tanzania, na mashabiki wamekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na zile private jet, magari ya kifahari ambayo yamekuwa yakionekana wakati wa safari yake hii kubwa nje ya nchi. So Diamond ameshare kipimo chake cha corona na imeonekana yuko negative. Kingine ni hizi gari zake za kifahari aina ya Land Cruiser, na yeye ameziita Old Ubers zikiwa mbili, na tunafahamu ana magari ya aina hii matatu hivi. So ameziposti hizi na kuandika Old Ubers. Huenda Diamond akawa amenunua gari ya thamani zaidi ya hizi kutokana na hiki ambacho ameweza kukishare hapa. Itakuwa ni gari ya namna gani? Bado mashabiki wamekuwa na maswali hayo, lakini endelea kutufuatilia pia, tutahakikisha kwamba hupitwi. Kama tuliweza kukuletea taarifa ya jet hapa na ikawa kubwa, basi hata hii tutaweza kukusogezea hapa kupitia SamMisago TV. Endelea kutufuatilia, lakini hivi ndivyo ambavyo Diamond amerejea Tanzania na hiki ndicho ambacho ameweza kushare. Aliyefanya taarifa hii ikawa kubwa zaidi ya kurudi Tanzania, kwa sababu Diamond hakuwa amepost, alikuwa ni meneja wake Babu Tale ambaye alishare picha wakiwa airport, yeye pamoja na Kalito Samaki na Diamond Platnumz, na akasema asante Mungu kwa kila jambo, hashtag malengo, huku caption huku location ikiwa inasoma Dodoma Tanzania. So tayari tuko Bongo na tunasubiri kile ambacho Diamond alienda kutuandalia Afrika ya Kusini, kufahamu nini hasa atakuwa ametuletea. Sisi bado tunaendelea kusubiri kufahamu nini hasa ambacho Diamond ametuandalia Afrika ya Kusini, na tunafahamu huu ndio mwaka ambao ametangaza kuja na album yake. Mpaka sasa hivi ana ngoma ngapi? Ataenda tena sehemu gani kwa ajili ya mapumziko ya album? Tuendelee kusubiri na mimi nitahakikisha nakuletea updates zote hapa kupitia SamMisago TV.